Eva Film Production. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.
Mambo vipi pote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Inside Bongo World, kipindi ambacho tunapiga msasa tasnia ya uigizaji nchini Tanzania. Yaani hata kama hali ya anga inakataa, lakini sisi bado tunafanya nini? Tunasonga mbele. Kama kawaida tunafanya nini? Tunakuletea mahojiano ya ana kwa ana na wasanii ambao unawapenda na tunaleta zaidi ya mahojiano. Mtu mzima, wiki hii tuko na nani?
Wangu. Umeona eh? Ila kuna kitu ambacho hukifahamu. Ndio. Mimi hapa nimeolewa, lakini familia ya mume wangu siko nayo sawa, yaani kwa kifupi hawanipendi. Umeelewa eh? Kwa hiyo ndo maana hata huyu wifi yangu nakaa naye tu hivyo hivyo, ananichukia sana. Umeona, na sielewi ni kwa nini. Navumilia, najua kwamba ipo siku labda atabadilika nini, lakini sioni dalili za kubadilika. Maisha yanaenda, ila kikubwa nataka kukuambia kwamba yaani nakuomba wewe umekuja hapa kufanya kazi, sio?
Uko hapa kumwait someone atakuja. So tutazungumza kwa nini umeleti na subiri muda wote upotea na vitu kama hivyo. So mtaendelea. Okay, stand by camera roll.
Rolling.
Action.
Jamani. Pole.
Asante.
Pole umeoa. Nimekaa hapa nakusubiri, naona kama umechelewa.
Na ndio maana mimi nimekuja kwenye mvua ili niweze kukuona sasa.
Sijui hapa naona gari.
Si kweli sana kueleza.
Ehe, anasemaje anti kwanza?
Aha, niambie. Yuko safi.
Eh.
Ila kuna kitu fulani ameniambia, sijui kama ni kweli.
Kwamba
Okay, cut, cut, cut. Haukutakiwa umwelekeze. Unatakiwa umwambie kwa maneno. So, ili tuone reaction ya maneno na statement ya yake. Take two.
Alright.
After shot, action.
Kwamba
Auntie, lakini kuna kitu aliniambia.
gani?
Aliniambia kuwa unaenda kuoa.
Ah, nilimwambia asikwambie.
Sasa kwa nini hujaniambia mimi?
Surprise.
Una nini?
Wow.
Ha?
Lakini amekosea, mimi sikutaka akwambie, nitaka nikwambie.
Kwa nini?
Mambo vipi?
Asante.
Mko wazima? Ah, poleni bana, nimeingilia kwenye set yenu. Naona hali ya anga inakataa kabisa da.
Asante sana. Ni kweli.
Ah, Davina, shakaribia.
Karibu. Yeah.
Yaani tuko hapo kwa ajili ya mashabiki wako, wanataka kuelewa mambo mengi zaidi ya uigizaji, zaidi ya maisha yako.
Okay, so mimi nawaacha.
So, tunashukuru kaka.
Okay? All right?
Muda tu tukimaliza tu tutakuita muendelee.
All right.
So, Inside Bongo Wood. Inside Bongo Wood tunafanya nini? Tunaleta mahojiano ya ana kwa ana na wasanii na zaidi ya uigizaji.
Okay.
Tunataka kujua wewe unafanya kipi. Ya, ndio maana tuko hapa. Tuko hapa kwa ajili ya mashabiki wako.
Sawa sawa.
Wanataka kujua hizi mishemishe zako kikazi, unafanya vipi, yani hali ambayo unakumbana nayo. Tunaona yani unafanya shooting hata wakati wa mvua.
Ya, ni kweli ndo kazi yetu kwa sababu hatuwezi kusubiri kwamba eti, sababu kuna sini zingine ambazo zinatakiwa kuwe na mvua.
Ah, okay.
Ya. Hii ni filamu yangu inaitwa Mama Lishe. Kwa hiyo hapa ndo naikamilisha, bado kidogo nitaingiza sokoni.
Mama Lishe.
Kwa hiyo hapa ndo tulikuwa tunaendelea na shooting ya hiyo filamu.
True story ama ni ubunifu?
Ubunifu tu, lakini ni vitu ambavyo vipo kwa sababu hizi filamu zetu tunacheza vitu ambavyo vinatokea katika jamii.
Ubunifu, eh?
Kwa hiyo Inafundisha kwa sababu mwisho wa siku tutaona baada ya kujua ikawaje, kumbe mimi na mume wangu tulikuwa tunaishi kwa matumaini.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku huyu ambaye anatembea naye alikuwa mzima, anakuja kujijua baadaye kama naye ameathirika.
Okay. Ambayo unamtengeneza kumbe wako wa karibu.
Kwa hiyo ni movie ambayo inafundisha sana.
Okay.
Yeah.
Haya, hawa mashabiki wako pia wanataka kujua safari yako ya tasnia ya uigizaji. Ulianza lini? Ulishiriki movie ngapi?
Ah, okay.
Mm.
Mimi nimeanza kuigiza tangu mwaka 2002. Yeah. Nilipomaliza tu shule, of course sikuwa nadhani kama nina kipaji cha kuigiza. Nilikuwa napenda sana kuimba.
Okay.
Lakini kuna watu wakaniambia nina hicho kipaji. Na kweli nilipojaribu nikajikuta naweza, na mpaka sasa hivi ndo kazi yangu.
Ah. Mhm. Ah, okay. Mm.
Ya, ni mwaka 2002 tumeanza michezo ya tamthilia za kwenye TV.
Mm.
Kwa hiyo mwaka 2006 ndo nikaanza kuigiza filamu.
Okay. Ah, na sasa wewe ulipokuwa unaingia kwenye filamu, ni changamoto gani ambazo ulikumbana nazo kama?
Okay, mimi kama mimi kwanza kama msanii wa kike nilikumbana na mambo mengi sana. Kwanza kwa upande wa familia, babangu mimi alikuwa hataki kabisa mimi nijihusishe kwenye mambo ya uigizaji, na alikuwa anaona kama hayana faida.
Mhm. Wow, wow, wow.
Na kweli kwa wakati huo tulikuwa hatuna pesa, tunaigiza tu kwa vile kipaji kwamba unapenda.
Mm. No. No.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunaigiza, tunaonekana kwenye television, lakini hatuna chochote, tunaonekana tu.
Mm. Television basi.
Lakini sasa hivi wewe mimi anisupport, ananipigia simu, movie gani imetoka ambayo upo? Movie gani? Yaani sasa hivi ameona kwamba ni kazi na ameona ni kitu ambacho mimi nakipenda, kama vitu vingine, mpira, kuna mtu anapenda mpira, mwingine anapenda labda kuimba, mwanamuziki.
Mm.
Kwa hiyo nilichokutana nacho ni hivyo kwamba kwa upande wa wazazi walikuwa hawakubaliani na hiyo kazi yangu, halafu pia kwa wakati huo kulikuwa hakuna faida yoyote.
Okay. Wow. Na ni kitu gani ambacho kilikufanya usivunjike moyo?
Unajua ukiwa na mapenzi na kitu hauwezi kuvunjika moyo, unaona?
Mm.
Ndio maana nimetolea mfano, unajua mimi babangu ilifikia hatua akawa hanitaki kabisa nyumbani kwa sababu ya hii. Kwa hiyo nilikuwa kama nasikiliza kwamba niamue kumsikiliza baba, mpaka sasa hivi nisingekuwa kwenye industry ya filamu.
Mm.
Lakini yani nilipigania kwamba baba, hichi kitu ndio mimi ambacho nakipenda na nimekiweza, kwa hiyo siwezi kukiacha.
Mhm.
Umeona?
Okay, okay.
Nakumbuka nilikuwa nakaa hapa Dar es Salaam, babangu akapata uhamisho kwenda Tanga. Kwa hiyo ikatakiwa tuhamie wote Tanga.
Kabidi. Ah.
Alafu wakati huo mimi ndo mchezo wangu unaruka kwenye TV station moja hapa Tanzania.
Ah.
Kwa hiyo siwezi kuondoka wakati nipo, alafu mimi ndo main, umeona?
Okay. Eh.
Kwa hiyo ikabidi aondoke, mimi nikawa nakaa kwa rafiki yangu.
Ah, okay.
Yeah.
Niambie, katika uigizaji ama katika wewe kabla ushirikishwe katika filamu, ni kitu gani ambacho unaangalia ndio ukubali role?
Yeah. Okay. Kwanza unajua sisi hapa mimi napenda sana nifanye movie ambazo zina maadili hapa kwetu. Sawa eh?
Mhm.
Napenda kwanza, okay, naweza nikacheza kama girlfriend wa mtu ama ni mke wa mtu, lakini kuna vitu ambavyo sipendi kwamba, sababu sisi movie zetu zinaangaliwa mpaka na rika zote, watoto, umeona, watu wazima, wa babu, mabibi.
Mm. Mm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo napenda movie za maadili. Huwa napenda kwanza kuangalia sehemu yangu mimi, hakuna sehemu ya kuvaa uchi, na sitaki ile labda mnafanya romance, yani ile tuonyeshe live hivi, hapana.
Ah. Mm. Mhm. Eh. Haya, nataka kujua unapokuwa kwenye set, wewe huwa unawaza nini?
Unajua ukiwa msanii unaambiwa hivi kwamba ukiwa on set, hata ukipigiwa simu babako mzazi amefariki, wewe unaendelea na kazi yako.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Unafaa kuendelea na kazi.
Umenielewa?
Na inawezekana?
Ndio inavyotakiwa, yaani ndio sheria.
Inawezekana yani kibinadamu vile.
Unajua hapa Tanzania kuna sheria nyingi, lakini sio zote zinafuata.
Ah, okay. Ndio nafikiria eh. Alafu
Ya, na kitu kingine napenda, unajua kushika uhalisia, ya.
mm. Mm.
Kwa mfano nicheze kama mke wa mtu. Unajua kuna nilichezaga tamthilia moja
Mhm. Mm.
na mtu mmoja hivi anaitwa Nova.
Mm.
Alikuwa kama mume wangu. Huwezi amini, nje ya sanaa alikuwa anaenda kwenye kazi zake zingine huko, anaulizwa mke wako mbona hujaja naye?
Eh, eh. Mm.
Yaani watu walikuwa wanajua mimi yule ni mke wangu, yani mume wangu kabisa.
Ah, walikuwa naamini kabisa. Wow, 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 wow.
The way nilivyofikia uhalisia, umeona eh?
Eh, ah.
Haya, naweza nikacheza, kuna movie nimecheza kama nina roho mbaya sana, na roho mbaya sana.
Mm, mm.
Kwa hiyo watu wakadhani nilikuwa nakupenda sana.
Wanakuchukia lakini sasa
Wanatumia message sasa hivi sikupendi na kuchukia, wanafanya. Kwa hiyo ukifanya hivyo mimi sio kwamba nakasirika, nafurahi kwa sababu unajua kwamba kile kitu kimefika.
mm.
Yaani nimefika uhalisia kiasi kwamba mtu anahisi kile kitu cha kweli.
Mm. Okay.
Ya, napenda kufikia uhalisia.
Na sawa sawa.
Ya.
Ah, tumezungumza kuhusiana na uigizaji, tasnia ya filamu, wewe kazi zako za uigizaji, na sasa nataka tupumzike.
Ya.
Tutakaporejea nataka tuzungumze kuhusiana na familia.
Bwana, karibu tena basi. Tumemaliza na shughuli zake za uigizaji na sasa tuko katika maskani kwake ambapo yani tunataka kuona ni kipi ambacho kinajiri na maisha yake yako vipi akiwa nyumbani baada ya mishemishe za siku. So stand by mtu wangu. Karibu tena.
Asante.
Tuambie, tushakaribia kwako sasa. Mashabiki wako wanataka kujua maisha yako mbali unapokuwa kwako.
Nashukuru.
Maisha yako yanakuaje? Yani kabla siku ya leo tutueleze ulizaliwa wapi, ulikulia wapi, ulisomea wapi, vitu kama hivyo tu kabla uwe superstar.
Mi nimezaliwa mkoani Iringa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 83. Nimezaliwa Njombe. Ya, na hapa ndo napoishi nikiwa nyumbani.
Mm. Mhm. Mhm.
As I told you, na watoto watatu.
Mm. Ah.
Kwa hiyo ni mama wa familia.
Mhm.
Napenda kupika.
Mhm. That's good. Aha.
Ehe.
Mke nyumbani.
Yeah. Kufanya usafi hivyo.
Eh. Aya, tuzungumzie kuhusiana na labda chuo.
Nimesoma, nilianza darasa kwanza mpaka la tatu Isimani Iringa.
Mhm.
Then baada ya hapo nikahamia Dar es Salaam.
Mm.
Nilikuwa nasoma Magomeni Tuliani Magomeni.
Mm. Okay.
Yeah, nimesoma pale darasa la 4 mpaka la 7, then baada ya hapo nikaenda Airwing Secondary School.
Mm.
O level mpaka A level nimemaliza pale, ndo nikajiunga Magogoni, nikasomea kozi ya secretary.
Mhm. Mm. Okay.
Yeah.
Ulipokuwa shuleni ulikuwa mwanafunzi wa aina gani?
Nilikuwa mtundu sana.
Ah, eh.
Shule, basi.
Eh. Eh.
Yaani katika wasichana watundu shuleni na mimi nilikuwa mmoja wao.
Mm. Ulikuwa unaongoza genge?
Yeah. Kiukweli nilikuwa mtundu.
Mm.
Shule yetu ilikuwa shule ya jeshi, Airwing.
Ah.
Yeah.
Wazazi wako?
Wazazi wangu, mamangu na babangu waliachana nikiwa mdogo sana.
Mhm.
Kwa hiyo nimeishi sana.
Mm.
Yaani sijalelewa na mama kiukweli.
Okay.
Iringa nilipokuwa Iringa nilikuwa nakaa na bibi yangu.
Mm.
Anaitwa Halima wa jina wangu.
Wow.
Kwa hiyo nimekanilea yeye, nilipohamia huko Dar es Salaam nikawa nakaa na baba.
Mm. Okay. Nataka kuuliza, wazazi wako walikuwa na msukumo wote kusukuma wewe kwenye uigizaji?
Hapana.
Ah.
At least mama kidogo alikuwa ananielewa yani.
Mhm.
Lakini baba yani tulikuwa tunagombana kabisa. Hakutaka kabisa niingie kwenye uigizaji. Kama nilivyokuambia kwamba walikuwa wanaona yani uigizaji kuna mambo ya ajabu ajabu ya kiuni, kwa hiyo wakaona kama napotea.
Ah.
Ya, sema kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, nikawa najaribu kwenda mpaka kwa baba zangu wakubwa, yani unisaidie kuongea na baba, mimi ndo kitu ninachokipenda, mimi ndo yani hivyo ndo.
Mm.
Mbona yeye anapenda mpira, mimi ndo kama hivyo eh.
Eh, na wewe? Ah, okay.
Umeona, kwa hiyo mwisho siku baba amekuja kuelewa baadaye kabisa, lakini mwanzoni alikuwa haelewi, anataka nisome.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi nitasoma lakini siwezi kuacha sanaa.
Mm. Okay.
Ya. Na mama kidogo, mama ananisikiza tu mimi ninachokitaka kiukweli.
Ah.
Kwa hiyo alikuwa tu ananisupport tangu mwanzo, naambia baba kanifanya hivi, basi sasa basi.
Mhm.
Yaani hana say.
Ah, wewe ulitambua lini kwamba unacho kipaji cha kuigiza?
Nilitambua huo mwaka 2000 na kwanza kabla sijatoka shule.
Mm.
Nilipokuwa shule mimi nilikuwa ni mtundu, lakini nilikuwa ni mtu mwenye aibu sana. Na ukiwa muigizaji hautakiwi kuwa na aibu.
Ah.
Umeona eh?
Okay, okay. Mhm.
Yaani mimi naweza nikapita sehemu, nilikuwa naweza nikapita sehemu yani wamekaa labda watu zaidi ya watatu.
Eh, kipindi kile. Bas.
Yaani naweza nikageuza njia. Yaani wanaume wakikaa. Siwezi. Sasa imeenda nikawa kuna siku tumeenda kishule, tulikuwa tumeenda shule moja ya huko nani wapi kunaitwa Kisarawe.
Eh. Mhm.
Kulikuwa kuna graduation.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tumealikwa kufika pale katika kuonyesha onyesha michezo, nikapangwa niigize igizo moja. Nikasema sasa mimi nitaweza kweli watu wananiangalia?
Mm.
Basi nikaenda hivyo hivyo. Sikufanya vizuri sana kwa sababu aibu, yani naona kama najiziba kabisa, umeona.
Ah.
Kwa hiyo nilipomaliza shule nikawa rafiki zangu wengi walikuwa kwenye uigizaji.
Mm.
Yeah. Kina Dazawadi Kaole kule. Kwa hiyo ni dada yangu, yani tangu nasoma alikuwa namchukulia kama dada yangu.
Ah, okay. Mm.
Kuna msemo mmoja nilikuwa nasoma naye Wing anaitwa Tamia, alikuwa wakati huo naye ndo alikuwa yuko Kaole. Kwa hiyo nikawa naenda kuwatembelea, alafu nikawa nimemaliza shule, sina shule yote, nasubiri matokeo, nikasikia Doki
Okay. Mm.
Msanii wa zamani huko, akawa anataka kufungua kundi lake.
Ah. Mhm.
Katoa kwenye magazeti na anaanzisha kundi nini. Sasa wakati nakaa hapo kwa babangu, nilikuwa nakaa na babangu mdogo, yeye anapenda sana uigizaji sana.
Mm.
Akaniambia DAVINA, basi twende Halima, twende basi nisindikize mimi nikachukue form nini.
Mm. Ah.
Kufika pale kila mtu ananiambia mbona wewe uchukui? Ah, mimi nikasema mimi siwezi. Bwana chukua bwana, si utajifunza sijui nini nini.
Ah. Mm.
Pale nikakuta kina Cheni nini, kina Masanja mkandamizaji.
Mm.
Basi nikachukua fomu, huwezi amini, nimefanya interview nikapita.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto.